Asante sana, tunakushukuru Dr. Kipilimba. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nichukue nafasi hii nimkaribishe Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu mstaafu, aweze kusalimia. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mama yetu Mama Janet Magufuli, mwenyeji wetu na mjane wa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na familia yote, viongozi wote mlio meza kuu, mababa, askofu, mapadre, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mengi yamezungumzwa na walionitangulia na tena yamesemwa kwa ufundi na kwa kumjua vizuri na kumfahamu vizuri hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nimesimama hapa baada ya kuwa nimepata nafasi hii niseme moja tu kwamba kila mmoja angepewa nafasi katika wote waliosimama hapa kueleza lolote juu ya Dr. John Pombe Magufuli, ama angepewa karatasi ya kuandika yale anayoyafahamu kutoka kwake, angeandika kurasa nyingi sana juu ya yale anayoyafahamu. Lakini jambo moja la maana na la msingi sana, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na ukweli kwamba hatuko naye duniani, bado anaishi kwenye mioyo ya Watanzania. Na hii haikutokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alifanya kazi nzuri, aliheshimu Tanzania, lakini muhimu zaidi aliwapenda Watanzania. Kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameiendeleza tena kwa kasi kubwa, hasa kwa miradi mikubwa ambayo yeye aliianzisha, amehakikisha kuwa anaitimiza. Tutaendelea kumwombea mpendwa wetu, tunaendelea kukuombea sana Mama Janet Magufuli, kwanza kwa we mwenyewe kuiweka pamoja familia na kulifanya tukio hili kuwa linatokea kila wakati. Sisi unatupa nafasi ya kureflect yale ambayo tulijifunza kutoka kwake. Tunakushukuru sana we pamoja na familia, lakini tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa kuja huku kwetu Geita kwa ajili ya jambo hili. Na waomba wanachato tuendelee kuyaenzi yote mema ambayo alitufundisha na Watanzania wote kwa ujumla, ili tuweze kuyaishi kwa vitendo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Ninayo heshima kumwalika Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kusalimia.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natambua leo tunaye mama yetu Mama Janet Magufuli, mjane wa marehemu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na familia yake. Tunao viongozi wa kitaifa mbalimbali, tunao pia wastaafu, tunao viongozi wa dini, mababa askofu. Natambua uwepo wa Alhaji Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulamaa kutoka BAKWATA akimwakilisha Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, mapadre wote, shehe wa mkoa na viongozi wa dini mbalimbali, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Daniel Sillo, Naibu Spika, Jaji Mkuu, lakini waheshimiwa wabunge wote, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, samahani nitakusema wabunge wenzangu, na wananchi wote wa hapa wilayani Chato, mkoani Geita, na Watanzania wote ambao wanafuatilia Tukio hili kupitia vyombo vya habari. Najua tumepewa muda mfupi wa kuzungumza, lakini ili moyo wangu utulie, niseme kwanza kwa kumshukuru Mama Janet Magufuli kwa kunialika mimi na Mama Majaliwa. Tumekuja kutoka Ruangwa, Lindi. Wana Lindi, Mtwara wanakusalimia sana, wanakutakia kila laheri, na hasa katika kipindi hiki cha kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo tunakutana hapa maalum kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa kiongozi wa taifa hili, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, baba wa taifa, alipokuwa analihutubia taifa kwenye kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Edward Moringe Sokoine mwaka 1984, alisema tutamkumbuka marehemu Sokoine si tu kwa sababu alikuwa mchapakazi, kwa sababu wako watu wengine wanachapa kazi. Tutamkumbuka hayati Moringe Sokoine si tu kwa sababu ya akili yake, kwa sababu watu wengi wana akili zao, lakini tutamkumbuka Moringe hayati Edward Sokoine kwa sababu alikuwa mzalendo. Wakati wale walikuwa wachapakazi na akili nyingi hawakuwa wazalendo. Na tutamkumbuka Edward Moringe Sokoine kwa sababu alikuwa na busara, hekima katika kutekeleza wajibu wake. Wakati wengine waliokuwa na uwezo kuchapa kazi hawakutumia busara na hekima katika kufanya kazi zao. Naomba kunukuu. Leo hii tuko hapa kwenye kumbukizi hii, hatuwezi kujitenga na sifa hizi kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mchapakazi, alikuwa na akili za ndani ya darasa, lakini pia hata nje katika kutekeleza majukumu yake. Alikuwa ni kiongozi mzalendo. Uzalendo unajengwa na uwajibikaji, uaminifu, uadilifu, lakini pia kupenda maendeleo na matokeo ya kazi hizo. Huu ndio uzalendo. Hayati yeye alikuwa ni mtu mkweli, lakini pia alikuwa hana mzaha katika mambo yake na ni mkali. Alikemea maovu, wezi, wala rushwa, wabadhirifu wa mali za umma, na yule ambaye hakufuata misingi hii aliachana naye. Huu ndio ulikuwa utaratibu wake.